Ni kitu ambacho sijakitegemea kama itakuwa value, lakini kimekuwa hivyo. So nice one, yeah.
Basi.
Ah, niguse kidogo, tafadhali bwana.
Na
Unagusa
Gusa baba, gusa.
Bwana kaka.
sasa mtu yuko na nani rafiki yangu?
Sasa aenda kupumzika muda si mrefu. Mimi tu nitamani nione tattoo ya Fred Vunjabei, nikatamani wewe.
That's my daddy. That's my daddy everywhere.
Mm.
That's my fucking dad.
Ndio maana ukamchora wewe. Unajua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasemekana na mahusiano na yeye, naye alifanya interview akasema oh, kwa sababu ulipiwa 500,000 ya kodi ndio maana umechora tattoo.
Mm.
Nikataka tujue bwana hapo kupitia FNL bwana, huwezi tu kuondoka ondoka.
Nani? Nani?
Kuna mtu ambaye kama mlikuwa mna mahusiano inasemekana.
Ilikuwa nasemekana? Nani?
Yule jamaa ana ndevu hivi, anaitwa nani yule?
Wana ndevu ni wengi, wauza iPhone wana ndevu.
Ila tushaka naye kikao yule.
Sijui, mi I don't know.
Kwa hiyo msahau tena.
Itakuwa muuza iPhone, kwa sababu na iPhone nyingi.
Lakini basi kuna mtu alionekana kwenye baadhi ya online TV akasema wako wewe.
Alikuwa chawa. Maybe ilikuwa chawa.
Kwa hiyo alisema kwamba umechora tattoo kwa sababu ulilipiwa labda kodi uliongezewa, kuna ukweli wote?
Mm.
No, usikushushe heshima daddy. Daddy.
Oh.
Of course, yes.
Oh yeah.
Yani, wauza iPhone waga wana haraka.
Samahani kidogo, haya maswali unakuwa unayo mwenyewe au unayatoa kwa Dula anakuwa
Kuna mtu ananiambia kule nyuma.
Connection kama Dula katulia, yani kwamba maliza maliza.
Kuna mtu
Oya, bwana Amber, shukran sana.
kwenda akapumzike
Thank you.
Asante sana.
bwana kwa sababu
Bwana.
Jamani, usijua tena.
kafanya fanya labda namna gani
Mm.
Na miguu minne.
nini.
Mm.
Bana kiss bana.
Basi tunabaki na Chila hapa bana.
Oh yeah, hey.
Tuna shughuli naye huyo.
Yeah.
Naam.
Of course, by the way, asante sana. East Africa ilikuwa ni sehemu yangu, wana support sana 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 sana.
Oh yeah.
Na support.
Yeah.
Mimi ningependa niingie kuna ile nini dada zile. I
Okay.
Ndio.
want that, I want that, I want that. Na
Jumatatu tutazungumza na Jumanne.
Ah,
hata ananisikia?
Yeah.
Boki
Wewe
tutashughulikia.
anakusikia,
naomba fanya boke
Yeah.
Najma iko pale, Mwanne.
ananisikia. Haya.
Kwa bila shaka litafanywa kazi tu hilo,
Okay.
Inabidi upite kwenye DADAZ pale.
usijali. Anainuka taratibu bwana, pole pole kabisa.
Dada lazima niende.
Lakini unaweka vitu.